Salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa pili. Kesho ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili, na kesho kutwa ni siku ya tarehe 23, ndio siku ya tukio letu. Tunawatangazia wananchi kwa ujumla wake mashindano ya kimataifa ya Qur'ani tukufu na tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zitakazofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika siku ya Jumapili hii tulioitangaza tarehe 23 mwezi huu wetu huu wa pili. Tunawaomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tushirikiane katika tukio hili, tukio linalolenga kuhamasisha jamii kushikamana na Qur'ani ili maadili mema yaweze kupatikana, tukio ambalo linaloweza likaleta faida nyingi sana ya kimalezi kwa vijana wetu wanaokuja. Hafla yetu au musabaka wetu safari hii una mambo mengi sana. Miongoni mwa jambo kubwa ni kumpata kiongozi wa Waislamu duniani, Imamu Sheikh Abdallah Buaijan, imamu wa kutoka katika Masjidi Nabawi Sharif. Tunaye na tutakuwa naye siku hiyo kama mlivyomuona amefika leo hii hapa, na muda mchache huu ataenda kuswali salatul Jumaa katika msikiti wa Muhammad Sadis pale Bakwata. Tunaye imamu huyu amekuja maalum kwa ajili ya kuzishamirisha na kuzipa sura nzuri tuzo zetu hizi za mwaka huu insha Allahu Taala. Lakini tuzo zetu zimepambwa na faida nyingi ambazo watakazozipata wale watakaohudhuria katika mashindano haya. Yote nisiyamalize mimi, kuna wenzangu watakaochangia ili kuyaweka mambo vizuri. Asanteni sana.
Ya kimataifa ya Qur'ani na kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu ambayo yanaandaliwa na Taasisi ya Tuzo za Kimataifa chini ya Taasisi ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Tanzania chini ya Sheikh Othman Ali Kaporo. Kwa nafasi yangu ya usemaji tayari niseme kwa hakika muda mrefu tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali, matangazo, kila mmoja ni shahidi juu ya tukio la tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Lengo ni lile lile, tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania kwamba mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa hamu, ambaye tumemtangaza kwa muda mrefu kama mgeni wetu maalum, amekwisha wasili nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia, na leo siku ya Ijumaa atakuwa na ziara katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa ni kutoa hutuba na kuswalisha katika msikiti wa Muhammad wa Sita pale makao makuu ya BAKWATA Taifa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuwahimiza ama kuendelea kusisitiza kwamba karibuni kwenye jambo hili kubwa kabisa ambalo kila mmoja anapaswa kuja kulishuhudia. Na zawadi kama zilivyoahidiwa, bado msimamo wetu ama taarifa yetu ni kwamba zawadi ziko pale pale. Na kwa kuwa mimi ni msemaji wa mashindano ya Qur'ani, tunaye vile vile msemaji wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vya mpira nchini Tanzania, ndugu yetu Ali Shabani Kamwe, naye sasa atakuja kwenye mlango wa kututhibitishia juu ya zawadi. Ni zawadi gani ambazo zitatolewa? Basi hili ndio eneo lake baada ya salamu na yeye kusisitiza juu ya jambo lile lile ambalo tumewaitia Watanzania. Mimi niseme asanteni kwa nafasi.
Kwa majina naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni msemaji wa klabu ya Young Africans, na hapa nasimama na kofia ya mwenyekiti wa wasemaji nikiwawakilisha wadogo zangu wote katika jambo hili, kwa sababu jambo hili lina Mwenyezi Mungu mbele yake, na sisi ambao tumepewa nafasi au fursa ya kusema, basi jambo la Mwenyezi Mungu tunataka tulisemee kwa sauti kubwa kwelikweli. Mlango ambao Msemaji hapa mwenzangu Sheikh Tembo amenipitisha, ni mlango wa kuzungumzia zawadi. Na hapa ieleweke ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wenzangu, zawadi hizi sio za washindi watakaoshinda, manake imetangazwa hapa kutoka kwa mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo ukisikia zawadi haimaanishi zawadi pekee kwa wale ambao watashiriki na kushinda. Zawadi ambazo nakwenda kuzizungumzia hapa zinatuhusu sisi ambao tutahudhuria kwenye hafla hii. Sisi ambao tarehe 23 insha Allah saa 12 asubuhi tutakaoingia Benjamin Mkapa kama watazamaji, ndio zawadi hizi zitatuhusu. Na sio zawadi tu za kupeana kwenye vibahasha bahasha ukajulie nyumbani, hapana. Zawadi zitakazoonekana, na hapa nitazitaja. Tunazo zawadi za simu ambazo hizi idadi yake atakuja kuzielezea vizuri hapa Sheikh Tembo, lakini tunazo simu za kutosha za kutoa kwa wahudhuriaji wetu. Lakini tunazo pia bodaboda za kutosha kutoa kwa Watanzania wenzetu ambao watahudhuria. Mbali na bodaboda tuna bajaji. Kiachilia bajaji tuna zawadi pia ya gari. Yaani bodaboda, bajaji, gari, zote hizi ni kwa ajili yetu ambao tutajaliwa kuhudhuria Benjamin Mkapa tarehe 23. Sasa kumekuwa na maneno maneno kidogo Sheikh Tembo.
Naam.
Sasa mambo ya zawadi vipi tena? Zawadi jamani, ukiitwa tena Uislamu sio tena Uislamu tena tukae tu, sio Sheikh? Uislamu unahusisha pia riziki.
Naam.
Na hii ni fursa ya Mtanzania mwenzetu, Muislamu mwenzetu kupata chanzo cha kumpatia riziki. Riziki imetajwa kwenye Qur'an, Sheikh.
Sana.
Itakuwa itafutwe. Kipata pale bodaboda yako unaweza kujiajiri au kampa mtu akuletea riziki nyumbani. Hivyo hivyo kwa bajaji. Hivyo hivyo pia kwa gari. Kasema gari hili mimi nalitumia kama sehemu yangu ya kutafutia kipato, nikapata riziki yangu na familia yangu. Kwa hiyo Uislamu Sheikh haujatufungia tu mahala kwamba ukisikia zawadi basi unaanza kuwa na wasiwasi. Hii ni fursa pia. Na nimpongeze sana Sheikh Kaporo kwa hili wazo. Nimpongeze sana Sheikh Kaporo, nimpongeze pia na kamati nzima kwa kuja na wazo hili la kuhakikisha watakaohudhuria Benjamin Mkapa wanapata pia zawadi. Lakini mbali ya zawadi hizo ambazo zimezitaja, tunao zawadi nyingine mbili kubwa. Mojawapo ni safari ya kwenda Umra na safari ya kwenda Hija.
Watu wanne hija.
Watu wanne wataka kwenda hija. Na hapa kwenye safari ya hija hapa Tanzania tuelewane kidogo. Safari hii kwa hawa watu wanne ambao watakajaliwa kushinda, safari hii imedhaminiwa na mfalme wa Saudi Arabia,
King Salman.
King Salman. Kwa hiyo safari ni ya kifalme, sio safari ya kuvunja kuni, safari ya kifalme kweli kweli. Kwa hiyo nitumie na mimi kwa maneno machache Sheikh Tembo kuwaomba Watanzania wenzangu, kuwaomba Waislamu wenzangu, tukijaliwa uhai na afya njema, siku ya Jumapili saa 12 asubuhi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Mbali na faida ya thawabu utakayoipata kwa kuisikiliza Qur'ani ikiwa inasoma, lakini pia kuna faida mbalimbali ya zawadi ambazo nimezielezea hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, muda ni kuanzia saa 12 asubuhi, magari yatakuwa wazi, na mwisho ni saa 7 mchana. Kwa naamini mtakuwa mmesikia sauti yangu wa Tanzania wenzangu, na inshallah tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23. Asante.
في هذا اليوم المبارك يوم الجمعة وفي شهر شعبان لعام 1446 بالعام الميلادي 2025. وفي هذه المسابقة الكبرى، هذه المسابقة التي تنطلق ولله الحمد بدعم من المملكة العربية السعودية ممثلة بوزارة الشؤون الإسلامية، وهي تأتي تأكيدا على الدور الريادي الذي تطلع به المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهد الأمير المؤمنين محمد بن سلمان حفظهم الله في خدمة الإسلام والمسلمين والعناية بكتاب الله عز وجل وتحفيز أبناء المسلمين على حفظ كتاب الله عز وجل والعناية به. أيضا تترجم هذه المسابقة ورعاية المملكة العربية السعودية لها حجم ومستوى العلاقات المتميزة بين البلدين، المملكة العربية السعودية وجمهورية تنزانيا، التي يرتبطان بعلاقات تاريخية مميزة وتعاون في مختلف المجالات، ولا سيما ما يتصل في العمل الإسلامي وخدمة المسلمين في مختلف دول العالم.
Anasema pia mashindano haya yanaonesha ukaribu mkubwa na ukaribu mzuri na ushirikiano mzuri baina ya nchi ya Saudia lakini nchi yetu hii Tanzania katika nyanja mbalimbali tofauti, na moja muhimu sana ni sekta hii ya dini na masuala ya kutengeneza jamii na masuala ya kueneza mafunzo ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaonesha umuhimu na uhusiano uliokuwa mzuri sana baina ya nchi ya Saudi Arabia na Tanzania.
أيضا المملكة العربية السعودية برعايتها لهذه المسابقات هي تؤكد على الرسالة السامية التي تطلع بها في نشر منهج الوسطية والاعتدال الذي نستمده من كتاب الله عز وجل، هذا الكتاب العظيم الذي يدعو إلى السلام والمحبة والوئام والتراحم، وأيضا يدعو إلى التعايش مع مختلف الأطياف الأخرى بسلام وأمان ووئام كما جاءت به نصوص الكتاب الكريم.
Lakini pia anasema nchi ya Saudi Arabia inavyofadhili na kusimamia mashindano makubwa makubwa kama haya, nia kubwa ni kueneza mafunzo sahihi kabisa ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo sahihi kabisa ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujaribu kuondoa upotofu mwingi ambayo inafanywa na ufahamu tofauti katika dini ambazo zinapelekea jamii kuharibika na kuleta mambo ambayo yasiyokuwa mazuri katika dini. Kwa hiyo mafunzo kama haya yanakuwa yanasimamiwa vizuri sana na Wizara ya Shughuli Islamia.
المسابقة في دورتها الحالية مع الجهد الكبير اللي تبذله وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية، وأيضا رئاسة الشؤون الدينية في جمهورية تنزانيا، والتي إن شاء الله سوف يوقع اتفاقية مذكرة تفاهم بين وزارة الشؤون الإسلامية بالمملكة العربية السعودية وأيضا رئاسة الشؤون الدينية بتنزانيا لتأطير العمل الإسلامي والتعاون في مختلف المجالات، ومنها إقامة هذه المسابقات القرآنية الكبرى التي تدعم من المملكة العربية السعودية. وأيضا أوجه الدعم لهذه المسابقات لا يقتصر على الدعم المادي، وإنما الدعم المعنوي وكذلك الدعم اللوجستي من خلال إيفاد عدد من المحكمين الدوليين المختصين بتحكيم المسابقات القرآنية من المملكة العربية السعودية.
Anasema pia ushirikiano mzuri iliyokuwepo baina nchi ya Saudi Arabia na nchi yetu Tanzania inaonekana pia katika ushirikiano mzuri iliyokuwepo baina ya wizara inayojihusisha na masuala ya dini Saudia pamoja na Baraza Kuu la Waislamu hapa Tanzania. Wanashirikiana katika mambo mengi sana, na hapa karibuni watasaini pia makubaliano ya ushirikiano baina yao katika mambo mengi sana tofauti zaidi ya haya mashindano ya Qur'ani yatakuwepo inshallah hapo mbeleni. Lakini pia ufadhili wao katika mashindano kama haya sio tu ufadhili wa kifedha, bali ufadhili pia katika mafunzo, lakini pia wameleta pia majaji kutoka Saudi Arabia ambayo wameshirikiana na sisi majaji wa Kitanzania hapa, na alhamdulillah tunaona pia wamesupport mashindano haya katika nyanja tofauti, kuleta majaji na mambo mengine mengi sana, na hapo mustakbali pia insha Allah watashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mambo mengi sana yatakayonufaisha Waislamu na jamii hapa Tanzania.
أيضا المملكة العربية السعودية تقوم بجهد كبير في خدمة الإسلام والمسلمين في مختلف دول العالم، ودعم المسابقات القرآنية هي أحد أوجه هذا الجهد الكبير الذي تقوم به المملكة العربية السعودية. أيضا هنالك مشاريع تنفذها المملكة العربية السعودية ممثلة بوزارة الشؤون الإسلامية في تنزانيا وفي غيرها من دول أفريقيا، منها مشروع خادم الحرمين الشريفين لتفطير الصائمين، وكذلك مشروع خادم الحرمين لتوزيع التمور وتوزيع المصاحف، والتي ولله الحمد كل سنة تضاعف الوزارة كمية الوجبات التي تقدمها في برامج التفطير، وكذلك توزيع التمور، وكذلك توزيع المصاحف الشريفة ليستفيد منها في المسلمين في مختلف دول العالم. المملكة العربية السعودية من خلال أكبر مطبعة لطباعة المصحف الشريف، مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف الذي ينتج سنويا 20 مليون نسخة من المصاحف الشريفة بأجود الطبعات وأيضا أتقن الطبعات، توزع بالمجان على المسلمين في مختلف دول العالم. وتجد هذه الطبعات ولله الحمد عناية واهتمام كبير من المسلمين في مختلف دول العالم.
Anasema pia Wizara Shuuni Islamia, wizara inajihusisha na masuala ya dini nchini Saudi Arabia, inafanya kazi kubwa sana katika kuifanyia kazi maelekezo ya viongozi wao huko Saudi Arabia. Hapa Tanzania, mbali na haya mashindano ya Qur'ani, kuna mambo mengi ambayo wanafanya na wako katika process ya kufanya. Moja ni misaada tofauti ambazo wanakuwa wanatoa. Kwa mfano, wana projects nyingi tofauti za kuwafuturisha watu wanaofunga, lakini pia kutoa tende nyingi sana kila mwaka wanakuwa wanatoa kupitia ubalozi wao. Lakini pia wana program nyingine kubwa sana ya kusambaza misahafu. Kuna kama kampuni ama labda niseme kiwanda kikubwa inaitwa Mujamma Al-Malik Fahad ya kuprint misahafu na printi misahafu milioni nyingi sana kila mwaka, na huwa wanasambaza copies nyingi sana tofauti nchi nyingi sana ikiwemo Tanzania, kuwasaidia Waislamu kuwa na misahafu na kuweza kusoma Qur'ani. Hii ni moja katika juhudi nyingi sana ambazo inafanya nchi ya Saudi Arabia chini ya hii wizara.